Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Ni kukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Katika soka, katika mchezo ambao unakuja wa tarehe 4 siku ya Jumamosi, mwamuzi mwanadada Jonesia Rukyaa amepewa jukumu la kuamua mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga Januari 4, 2020. Itakuwa ni mechi ya 4 kuamuliwa na dada huyu kutoka Kagera. Mechi alizochezesha ni ngapi na ilikuwaje? Mtani Jembe 2014, hii ndiyo ilikuwa mechi ya kwanza kuhukumiwa na Jonesia Rukyaa ambapo Simba iliifunga Yanga magoli 2-0. Lakini Ligi Kuu Februari 2016, baada ya kuaminiwa kwenye game yake ya kwanza kabisa ya kuwachezesha watani wa jadi, safari hii alipewa jukumu la kuzichezesha timu hizi zenye historia ya aina yake kwenye soka la Tanzania. Safari hii Simba ilikufa mbele ya Yanga kwa magoli 2, yani Simba ilifungwa magoli 2-0. Septemba 2018, kwa mara nyingine tena dada Jonesia alirudi kuzichezesha Simba na Yanga mchezo wa raundi ya kwanza msimu uliopita uliomalizika Simba 0 na Yanga 0. Lakini Januari 2020 pia alipata fursa hiyo Januari 4 mwaka huu Simba na Yanga zikicheza tena mechi ya kwanza ya ligi kwa mwaka huu na kukutana zenyewe. Mwamuzi atakuwa Jonesia Rukyaa. Matokeo yatakuwaje Simba na Yanga? Wewe unadhani matokeo yatakuwaje katika mechi hizi? Lakini vile ambavyo wewe huwa unamuona Jonesia Rukyaa, yeye vipi? Huwa ni mwamuzi wa aina gani? Je, ni yule ambaye hana utani, yule ambaye pia anapeta sana, ama wewe huwa unamuona vipi Jonesia Rukyaa? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu pale ambapo zinakuwa zimetokea. So ni kukaribishe tu kwa mara nyingine tena, uendelee kuwa na sisi kwa kile ambacho tunakuwa tumekuletea hapa. Niseme asante na karibu.